Wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza.
Yesu ni Bwana. Ukimwamini lazima waibishe maadui zako. Amina mama. Karibu, unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Veronica kutoka Kihesa.
Ndiyo. Ulikuja hapa ukiwa unasumbuliwa au una shida gani?
Kwa kweli siku ya Jumapili iliyopita ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa kanisa la Ebeneza. Baada ya kama siku chache hivi nyuma nilikuwa nimefungulia redio Shamba FM kuanzia ile saa 4 usiku mpaka saa 5. Ndio nikawa nasikiliza mahubiri ya pasta. Ndio nikawa nimeelekeza kwamba kanisa liko sehemu fulani. Kweli Jumapili nilifika. Yaani siku ya leo naomba nishuhudie, yaani kwa kweli nilikuwa na changamoto kwenye ndoa yangu.
Ulikuwa na changamoto kwenye ndoa yako.
Ndio. Yaani mimi na mume wangu tuna zaidi ya miaka 3 tuko kwenye ndoa. Lakini ukitaka kuongelea tulikuwa hamna maendeleo yote ndani ya ndoa.
Kulikuwa hakuna maendeleo yoyote ndani ya ndoa.
Yaani kazi akipata hela hazieleweki zinakoenda. Kama hivyo tena akiwa na hela maana kazi ananyang'anywa kwa sababu yeye ni dereva bodaboda.
Ndio.
Sasa yaani mpaka muda mwingine nikawa namtolea maneno mabaya mpaka sababu napata hasira mpaka natamani tuachane.
Ukawa unatamani muachane kwa sababu unaona hakuna maendeleo.
Ndio, mpaka naambia sasa kama yaani kwa maana hata aliyekuroga hivi kweli akuonea hata huruma jamani. Yaani maisha gani?
Kwa hiyo hebu subiri kwanza, nataka nikuulize. Kwa hiyo wewe ukatamani muachane kwa sababu hana hela?
Hapana, yaani kwamba nilikata tamaa kwa sababu yaani kuna vitu vingine yaani ukiachana kuna sababu tu nyingine kwa sababu alikuwa ni mkorofi, alikuwa anapigwa, yaani changamoto ilikuwa inapita kweli changamoto nyingi.
Ulikuwa unapita kwenye changamoto nyingi hasa za kupigwa.
Ndio, yaani mpaka nikawa nimekata tamaa kwamba
Ikawaje ulipofika hapa sasa tangu Jumapili?
kwa hiyo nilipofika Jumapili, kabla ya kufika Jumapili kuna siku chache nyuma kaka yake wa mume wangu alikuwa amempigia simu. Alipompigia simu akamwambia kwamba kuna mjomba wao kijijini alikuwa amefariki kwa kupigwa mapanga kwa sababu ya uchawi. Sasa kuna mjomba wake mwingine aliyebaki huyo ndio akaanza kusema kwamba wenyewe ndio walio wazazi wa mume wangu, kwamba wenyewe ndio waliwachezea waliwaua.
Yaani baada ya kuja tu hapa kwenye maombi.
Hiyo ni kabla. Akasema wenyewe ndio waliowaua wazazi wake wa mume wangu, wenyewe ndio wanaochezea kwamba hela wanazopata shemeji yangu, mume wangu na mawifi zangu, kwamba hela wanazopata wenyewe ndio wanachukua. Yaani kwamba akifanya kazi kwamba ndio kama hivi hela wazioni kwamba wenyewe ndio wanachukua kwa jinsi wanavyojua wao. Na hata kuna mawifi zangu wenyewe wanasumbua kama ni mapepo, wanasema kwamba
Ndio. Ikawaje sasa ulipofika hapa?
nilipofika hapo kwa ile Jumapili nilimwomba Mungu kwa imani, yaani niliomba nikawa namwombea mume wangu.
Ukawa unamwombea mume wako.
Ndio.
Jamani, ni wangapi mnaombea waume zenu? Ni kweli au mnanyosha tu mkono? Nani amemwombea mume wake leo? Umeona mikono imepungua.
Sasa imefika Jumatatu asubuhi, baada ya Jumapili kutoka kanisani, Jumatatu asubuhi. Nimeshinda ile Jumatatu, Jumanne asubuhi nikiwa shambani, mume wangu alinipigia simu.
Mume wako akakupigia simu.
Ndio.
Akasemaje? Baby.
Akaniambia kwamba baba mdogo amenipigia simu, sasa sijui anataka kusema nini. Nikasema nikifika kijiweni nimtafute.
Ndio.
Nikasema sawa. Kwa hiyo kufika kijiweni alipoongea naye akanipigia tena akaniambia kwamba kuna bodaboda amepata, yaani kwamba yeye anamdhamini, kuna bodaboda imepatikana, anataka mtu wa kazi. Na huyo baba mdogo wake ndo aliyemnyang'anya bodaboda ya mara ya mwisho. Kuna bodaboda alikuwa amempa afanye kazi, yeye mwenyewe baba wake mdogo ndo alikuwa amemnyang'anya hiyo bodaboda. Lakini nimeshangaa kuona tena huyo huyo baba mdogo wake aliyemnyang'anya amemtafutia bodaboda.
Yaani baba yake huyo huyo ndiye aliyemnyang'anya bodaboda.
Ndio.
Baada ya wewe kuja kwenye maombi, baba yake huyo huyo akamtafutia bodaboda.
Akamtafutia bodaboda.
Ninasema hivi, wale waliokusema mabaya.
Ndani yangu.
Ulipokutana tu na Baba, amani ikaingia.
Wakati
Wangapi waliokutana na Baba amani zikaingia? Asante Yesu.
Baba alipoendelea kuongea na mimi, mimi nilikuwa naendelea kufunguliwa, ila yeye alikuwa atambui. Kadiri anavyoendelea kuongea mimi nafunguliwa. Kadiri anavyoendelea kuongea mimi nafunguliwa. Baadaye akanitamkia yote aliyetamka ndio niliyokuwa nayo. Hata moja hakupunguza. Na yote aliyoniambia akasema nenda kayafanye, sitakuombea chochote, nenda kayafanye. Nilipofika kweli nikafanya vile ilivyo. Kufikia usiku kama saa 6, mwanangu Ibu aliniita mara tatu.
Huyo mwanao huyo
Na wakati kafariki nimemzika, aliniita dirishani.
akakuita dirishani mara tatu.
Mara tatu, mama, mama, mara tatu, sikuitika. Nikanyamaza kimya kwa sababu niliambiwa nifunge siku 3 ndio nije nikutane na baba. Nimefunga siku ya 4, nyoka saa 2 anaingia.
Nyoka.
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 Nyoka asubuhi.
Sema nyoka. Akaingia wapi?
Anaingia tu ndani akakutana na wifi yangu yule pale.
Tena.
Alipokutana naye ikabidi nimwite shemeji yangu akamuua. Alipomuua nikaa na nini nikamisi kuja kushuhudia chochote, nikanyamaza. Baada ya siku 2 mjomba wangu ambaye mganga kienyeji akasema kwamba hivi mimi ni mchawi.
Sikia nikwambie, baada tu ya maombi nyoka akaja. Alipokuja nyoka wakampiga wakamuua. Baada ya siku mbili aliyekuwa mganga akasema huyu ni mchawi. Lakini si kweli ni mchawi eh?
Ni mchawi na ni mganga.
Akasema wewe ni mchawi.
Akasema mimi ni mchawi.
Kwa sababu
Yaani hakueleza sababu yoyote, ila aliwaambia tu kwamba watu baadhi, akaambia msipende kuingia nyumba hiyo hapo, huyo dada ni mchawi sana.
sikiliza nikwambie, wale wanaokuja kukuangia watasema wewe ni mchawi, maana watakapokuja watapondwa kabisa, watakapokuja watapigwa kabisa, watakapokuja watafunuliwa na aibu yao itawarudia maradufu. Na ni lazima uitwe mchawi kwa sababu umembeba mchawi wa wachawi Yesu Kristo. Yaani yeye ndio mbabe wa wababe. Akisimama mahali mchawi haingii. Akasema wewe ni mchawi.
Usiku nikawa nimelala, nikasikia sauti ya mjomba wangu mara tatu, akasema nitakuua, pamoja umeenda Libeneza lakini nitakuua. Nikamwambia mimi siwezi kufa bali nitaishi.
Akakwambia nitakuua. Hata kama umeenda Ebeneza nitakuua.
Nikamwambia mimi siwezi kufa bali nitaishi.
Na mimi ninamtangazia mjomba wako, maana naisikia yeye yuko katika ulimwengu wa roho. Hatakufa madam amekuja Ebeneza. Nasema hatakufa, nasema hatakufa, nasema hatakufa kwa jina la Yesu. Atakufa yeye. Narudia kusema atakufa yeye. Ili ajue kwamba atakufa yeye, ajaribu kukugusa tena. Kila anayekugusa mtoto wa Ebeneza atakufa yeye. Akakwambia utakufa.
Amina.
Na ukasema sitakufa.
Usiku wa juzi ilikuwa kama saa 6. Yaani sielewi nyumba imefungwa jiwe, akawa amepiga jiwe lakini alikunikuta kwenye kitanda likawa limeishia chini. Lakini jiwe sikuliona limetokea eneo gani.
Uko ndani.
Ndani.
Sema kumekucha. Sema Iringa kumekucha.